Wa amma takfiru al-khati'at, ama kufutiwa madhambi, fadhalika liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imekuja kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhana mukaffiratun ma bainahunna, Ramadhani moja kuelekea Ramadhani nyingine ni yenye kufuta yaliyo baina yake. Leo tupo Ramadhani ya mwaka 1447, imetangulia nyuma yetu Ramadhani ya mwaka 1446. Katikati baina ya 47 na 46 tulimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna mbabi ambaye hajafanya maasi, kama qala fi al-athar, walaula iftiqaru al-maasi la dhalla ibn adam bil-ujub. Imekuja katika athar, lau kama sikule kufanya madhambi binadamu angelipotea kwa kujiona. Kwa kule kufanya madhambi kwake ndio ukamilifu wake. Umenielewa? Sikusudii ukayatafute. Kuna kufanya madhambi kwa kutokujua au kughilibiwa na shetani. Kughilibiwa na shetani. Tumesoma hapa baadhi ya ayati nyingi, wa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Hawa walikuwa ni masahaba, wanapofanya madhambi wakamkumbuka Allah, huo utafuta msamaha, lakini mwisho akasema Allah, walam yusirru ala ma fa'alu, huwa hawaendelei katika yale ambayo waliyafanya. Kwa kufanya madhambi kupo, tulifanya madhambi baina ya 46 na 47. Somo hii ya Ramadhani hii ujio wake itayafuta yale yote tuliyotanguliza baina ya mwaka huu na ile Ramadhani iliyopita mwishoni mwake. Katikati hapa kote madhambi haya madogo madogo hufutwa kwa Ramadhani hii. Madhambi madogo madogo, si madhambi makubwa. Madhambi makubwa Muislam anatakikana ayaombee msamaha na tauba kwa kutimiza shurutu tauba. Hapa wametaja baadhi ya wanawachuoni 4, wengine wametaja 5, wengine wametaja 6, wengine wametaja 7. Miongoni mwazo ni ania, lakini kadhalika ujutie kufanya lile dhambi annadmu, lakini la tatu kujivua kutokana na ile dhambi al-iqla, lakini la nne al-azmu, kuazimia kutokurejea, lakini la tano ikiwa dhambi hiyo yafungamana na haki ya mtu, kama ni mali au heshima au ni damu, ukarejeshe haki ya watu. Kadhalika al-i'tirafu, ukiri hilo dhambi lako ulilofanya ni miongoni mwa shurutu tauba. Lakini la saba kuomba tauba fi waqti al-maqbul, katika wakati ambao toba inakubaliwa. Kuna kukubaliwa tauba umuman na kuna muda hukataliwa toba hususan. Tauba haikubaliwi umuman idha talaa ash-shamsu min maghribiha, jua likichomoza magharibini mwake, toba haikubaliwi tena hapa. Kama jaa alhadithi, inna Allah yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu billayli liyatuba wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layli hatta tatlu'a ash-shams min maghribiha. Na khas ma lam yugharghir, ikifika idha balaghat ar-ruhu al-hulqum, ikifika roho kooni, toba haikubaliwi tena. Yani tayari waishia mwisho kwa sakaratul maut, pale toba haikubaliwi tena. Uombe tauba kabla kufika roho hulqum. Umeelewa? Masharti haya saba yakitimia, madhambi makubwa yatasamehewa. Ama dhambi ndogo ndogo zote husamehewa. Kwa mfano mambo kama haya, Ramadhani mpaka Ramadhani husamehewa madhambi madogo madogo.